Tulikuwa na Inspiration Awards ambayo tunawa inspire watu katika mkoa wetu na nje ya mikoa kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini mbali na Inspiration Awards tulishafanya Kazi Endelee Awards iliyopita mwezi wa 5 ambayo imeweza kuzaa Inspiration Awards. Lakini ndani ya Kazi Endelee Awards tulizindua Komboa Mtoto Mlemavu, ambayo kama wanakikundi tulisema tufanye tendo la huruma kwa kuwatafuta watoto walemavu, kuongea nao, tujue mazingira wanaoishi, ni matatizo gani wanayapata. Kwa hiyo tulitembelea wilaya 14, ni kata 14 za Kibaha mjini, tukawakuta watoto ni wengi, watoto wanafichwa, baadhi tulifanikiwa kuwaona, wengine wamekataliwa kutolewa ndani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hawa 15 ambao tumewapata hapa leo, tumeweza kuwashirikiana nao, tumesherehekea, tumekula chakula kwa pamoja, lakini pia tumewapatia baskeli zenye thamani ya shilingi milioni 6 na kitu ambazo tulipata udhamini kutoka kwa mbunge wa Kibaha mjini Mheshimiwa Silvestry Koka, lakini pia kila mwanakikundi wa Pwani Generation Queens alichangia 200,000 kwa ajili ya kununua baskeli.
Kutokana na mifumo dume ambayo ipo katika nchi nyingi, wanawake wamekuwa wakionewa, wakipigwa, wakinyanyaswa. Sasa bora mwanamke kwa sababu ni mtu mzima anaweza akanyanyaswa, lakini akawa na sauti ya kuweza kusemea mahali au aweza kujitetea. Lakini watoto wadogo ambao wanakuwa hawana nguvu, utakuta wengine wanabakwa, wanalawitiwa, wanapigwa excessively, kipigo kikubwa kiasi kwamba adhabu inakuwa kubwa tofauti na kosa ambalo wamelifanya. Kwa hiyo serikali iliona ni muhimu kuhakikisha wanaungana na mataifa mengine ulimwenguni kupinga vitendo vya kikatili. Wito wangu ni kwamba ninafahamu kwamba vitendo vya unyanyasaji viko kwa marika tofauti tofauti, lakini zaidi kwa wanaume, kwa watoto wadogo, lakini pia wanawake. Lakini wapo ambao pia wanaume wanaonyanyaswa. Kupitia kampeni hii ambayo sisi kama mkoa pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo tunaifanya, ni matumaini yetu kwamba vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika kundi lolote vile vitapungua kama sio kuisha kabisa.